Habari ndugu wafuatiliaji wa chaneli hii, na kuomba subscribe chaneli yetu endelee kupata mambo mbalimbali kuhusiana na kilimo. Leo tutazungumza kuhusu kilimo cha maharage. Maharage ni zao jamii ya mikunde. Mazao mengine jamii ya mikunde ni kama vile kunde, mbaazi, karanga, soya, choroko, njugu na maharage yenyewe. Ni zao ambalo hulimwa kwa gharama ndogo sana, lakini pia lina soko kubwa nje na ndani ya nchi, kwa sababu watumiaji wa maharage ni wengi sana nchini kwetu na nje ya nchi. Hutumika kama mboga na matumizi mengine mengine. Mazingira ya hali ya hewa ambayo maharage hustawi. Maharage hustawi zaidi kwenye mwinuko wa mita 800 hadi 2000 kutoka usawa wa bahari na joto la wastani wa nyuzi joto 20 mpaka 29, ingawa katika baadhi ya maeneo huanzia nyuzi joto 18, lakini nyuzi joto sahihi zaidi ni 20 mpaka 29. Maeneo mengine hulima miezi ya 5 na 6 wakati joto limepungua, kwa sababu haipati joto kali sana. Haitaki joto kali sana. Mikoa ambayo hulima maharage sana ni mkoa wa Mbeya, Iringa, Ruvuma, Kigoma, Arusha, Morogoro, Kagera, Kilimanjaro, Tanga na Rukwa. Hii ndiyo mikoa ambayo hulima maharage. Wastani aina ya udongo ambayo maharage hustawi vizuri. Maharage hustawi vizuri kwenye pH kati ya 5 na 7, lakini pia hata kama pH ni 4.5 maharage huvumilia na ustawi vizuri. Pia huhitaji udongo ambao ni tifutifu lisilochanganyika au liliochanganyika na kichanga kidogo kama jamii zingine za mikunde zinavyohitaji. Hayo ndio maharage. Lakini maharage ili uvune vizuri na ili uvune katika kiwango kizuri ni lazima utumie mbegu bora. Mbegu bora ni zipi? Mbegu bora ni zile zilizofanyiwa utafiti na taasisi mbalimbali zinazotambulika kisheria na serikali kama vile Chuo cha Kilimo Sokoine, TARI yenye makazi yake kila sehemu ya nchi kuna matawi mbalimbali ya TARI. TARI ni Tanzania Agricultural Research Institute, yani taasisi inayofanya utafiti wa kilimo. Hiyo inaitwa TARI, ambayo ina mbegu kadhaa ilizowahi kuzindua kama vile Uyole, Zawadi, Liamungu 85 na 90. Kuna Rojo, kuna Mshindi, kuna Pesa, kuna Sua 90. Hizo ndo mbegu bora ambazo zimefanyiwa utafiti na hizo taasisi mbalimbali. Kuna Canadian, Wanda na Biifa. Hizi ndo baadhi ya mbegu bora zilizofanyiwa tafiti na taasisi zetu mbalimbali zilizopo hapa nchini. Lakini pia kuna mbegu zingine zinazozalishwa na wakulima chini ya TOSCI. TOSCI tulisema ni Tanzania Official Seed Certification Institute, kwa ajili ya kuuza au kutumia wao wenyewe. Kwa hiyo kuna wakulima wengine wanaozalisha mbegu kwa ajili ya kuuza au kutumia wao wenyewe, na huwa wanasimamiwa na hiyo TOSCI kuhakikisha ubora wa mbegu zao. Muda sahihi wa kupanda. Mikoa ya Mashariki hupanda Machi, kanda ya Ziwa hupanda Agosti na Septemba au Januari na Februari. Nyanda za juu kusini hupanda Novemba na Disemba. Hizo ndo, au Februari na Machi. Hizo ndo namna ya kupanda kulingana na mikoa uliokuwepo. Hakikisha upandaji unafanyika wakati mwafaka. Maji yaliyotuama hayafai kwa maharage, lakini pia ukame haufai. Kwa maharage yanahitaji maji, lakini hayahitaji maji yaliyotuama wala hayahitaji ukame. Namna ya kupanda. Hakikisha unatumia mbegu bora, hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, tumia kilo 30 hadi 40 kwa ekari moja. Ekari moja itatumia kilo 30 hadi 40. Jambo lingine, panda mbegu mbili kila shimo kwa umbali wa sentimita 50 mstari hadi mstari na sentimita 20 shimo hadi shimo. Kwa kama unapanda mbegu mbili mbili, hakikisha mistari yako inaachana umbali wa sentimita 50 50 na shimo hadi shimo ni sentimita 20. Hapo tuelewane vizuri. Panda mbegu moja kila shimo kwa umbali wa sentimita 50 mstari hadi mstari na sentimita 10 shimo hadi shimo. Kwa kama utapanda mbegu moja, utaweka upana wa sentimita 50 na umbali wa shimo hadi shimo sentimita 10 kwa mbegu yoyote ya maharage. Unaona?
Utapata mimea kati ya 98,000 na 100,000 kwa ekari moja. Kwa hiyo kama utatumia huo utaratibu utapata mimea jumla ya 98,000 hadi 100,000 kwa ekari. Haya ni nini? Ni makadirio. Kwa hiyo lazima pia tuelewe. Palizi. Palizi, tumia jembe la mkono au palilie mara mbili na upalilie mara mbili. Utumie jembe la mkono au unaweza ukatumia jembe la ng'ombe au namna yoyote, lakini hakikisha umepalilia mara mbili. Mara ya kwanza ni wiki 2 baada ya kuota na mara ya pili ni kabla hajaanza kutoa maua. Haitakiwi upalilie wakati akiwa na maua kwa sababu utatingisha maua, utasababisha maua yapukutike na mimea yako isifanyeje, isizae vizuri. Au unaweza kutumia dawa za kuua magugu kama Colex 500 EC, Stomp 500 EC na dawa nyingine ambazo utashauriwa na wataalamu walioko karibu na wewe kwa ajili ya kutumia kwenye maharage yako kufanyaje, kupalilia. Mbolea, tumia mbolea ya DAP mfuko mmoja au minjingu mfuko mmoja. Umeona, wakati wa kupanda uweke DAP au minjingu. Minjingu hii kuna mbolea inaitwa rock phosphate ya minjingu, ndio utatumia mfuko mmoja. Au tumia samadi tani 5 kwa ekari moja. Kupata samadi tani 5 inaweza kuwa changamoto, ndio maana wanasema utumie DAP, lakini samadi ni mbolea nzuri. Ipo siku nitaelezea kuhusu faida ya mbolea ya samadi, sababu samadi ni mbolea nzuri sana kwa mimea. Wakati zinaanza maua, yani wakati zinaanza maua utatumia mbolea ya kukuzia aina ya NPK au SA au kani kwa kiasi kidogo, lakini sio sana. Utatumia kwa kiasi kidogo wakati zinafanyaje, zinaanza kuzaa pale zinatoa maua. Namna za ulimaji ziko tofauti. Kuna wengine wanamwagilia, kuna wengine wanategemea mvua. Kama unamwagilia, ukumbuke kwamba haihitaji maji mengi kabla ya maua, maji wastani wakati wa maua. Yani huwa inahitaji maji mengi kabla ya maua, maji wastani wakati wa maua, na muda inaelekea kukomaa haihitaji maji, inahitaji kipindi cha ukame kidogo ili ifanyeje, ikomae vizuri. Lakini pia tukumbuke sio vizuri kuchanganya maharage na mazao mengine jamii ya mikunde. Yani kama unapanda maharage usipande zao lingine ya jamii ya mikunde, ila unaweza kuchanganya na mahindi. Nashauriwa kama unataka kuchanganya, changanya maharage na mahindi, kwa sababu maharage huwa yanatambaa, yatatambalia juu ya mahindi, itakuwa ni vizuri zaidi. Wadudu na magonjwa yanayosumbua maharage. Kwanza kuna funza maharage, hushambulia mimea michanga. Njia ya kuwazuia ni kupanda mapema, kupanda mbegu zenye dawa, yani mbegu unaitia dawa kabla ya kupanda. Kuna dawa inaitwa Endosulfan Acephate, unaweza ukaichanganyia na mbegu yako kabla ya kupanda. Hiyo ni kuzuia hao wadudu funza weupe. Kwenye magonjwa kuna ugonjwa unaitwa Halo Blight, majani huweka kutu. Dawa yake ni nini? Ondoa mmea wenye ugonjwa, ung'oe kabisa. Mmea wenye ugonjwa ung'oe. Fanya mzunguko wa mazao, yani shamba lako usio unalima mwaka huu maharage, mwakani maharage, wale wadudu watakuwa hawaishi shambani. Ukitaka waishe, kuwa na tabia ya kufanya mzunguko wa mazao. Ugonjwa mwingine unaitwa bacterial blight. Huu na wenyewe huwa na njano kwenye majani. Dawa pia, tumia dawa aina ya Caprozin 35 WP. Tumia dawa aina ya Caprozin 35 WP. Hii ndo tiba ya ugonjwa wa bacterial blight. Ugonjwa mwingine unaitwa batobato la maharage. Hii na yenyewe huwa inaweka njano kwenye majani na mishipa ile ya mmea kuwa inaonekana. Mishipa ya mmea kuwa inaonekana. Dawa yake unaweza ukapiga sabuni ya unga gramu 8 ukachanganya na lita 10 za maji. Sabuni ya unga gramu 8 unaichanganyia na lita 10 za maji, unapiga, utakuwa umetibu huo ugonjwa, utakuwa umetibu hiyo ugonjwa. Kukomaa na kuvuna kwa maharage. Dalili za kukomaa ni pamoja na majani kuwa ya njano. Kwa hiyo kuna majani kuwa ya njano ugonjwa, lakini inapokomaa pia majani huanza kuwa ya njano. Lakini utajuaje? Hii huchukua siku 75 hadi 100 kuwa tayari. Kwa hiyo ukiona majani yaanza kuwa ya njano baada ya siku 75 na kuendelea, na unaona kabisa maharage haya yanaonekana yamekomaa, na mwenyewe nadhani utakuwa unajua, kwa hiyo haina shida. Maharage hung'olewa shina lote na kuwekwa sehemu kwenye turubai, baadaye yanapigwa pale. Yanawekwa kwenye turubai, yanapigwa, Zikishatoka maharage yale yanaanikwa juani. Kwa wastani eka moja unaweza kupata gunia 15 hadi 20 kama utakuwa umetumia mbegu bora. Mbegu bora. Baada ya hapo unaweza ukayaanika yakauke sana kama unataka kuyahifadhi, utaanika yakauke. Ikishakauka utachanganya na dawa kama shumba au dawa zote zile za kuhifadhia mazao, utachanganya, utaweka kwenye magunia, utayahifadhi. Na hiyo ndio hatua za kilimo cha maharage. Naomba usisahau kusubscribe channel yetu ili tuendelee kwenda sambamba. Tuendelee kwenda sambamba na kuomba sana subscribe channel yetu hii ili uendelee kupata elimu kuhusiana na kilimo. Asante.